Kwingineko, sekta ya bodaboda humu nchini inatarajia mabadiliko mema baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa akiba na uwekezaji. Aidha, wahudumu wanatarajia ama wanatarajiwa kuwekeza shilingi 50 kila siku katika mpango huu. Mwanahabari wetu Dennis Otieno ana maelezo zaidi.
Kwa muda mrefu sasa, sekta ya bodaboda imehusishwa na uhalifu pamoja na ghasia. Hata hivyo, wadau mbalimbali wanaidhinisha mipango ya kuiboresha sekta hii. Katika hafla iliyoandaliwa mtaani Pumwani, kaunti ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alizindua mpango wa kupiga jeki sekta ya bodaboda humu nchini kupitia akiba na uwekezaji.
Hapa isipokuwa usaidizi wa serikali wafika kiwango sio ya kuwapatia, lakini ya kuwasaidia kuorganize njia za kuinvest that are secure.
Ili kufanikisha mpango huu, wahudumu wa bodaboda wapatao 100 watachaguliwa kutoka kwa kila kaunti. Aidha, wahudumu watahitajika kuweka akiba ya shilingi 50 kila siku kupitia malipo ya kutuma na kupokea fedha.
It is our time to come together and form an organization that will bring us together to contribute our funds, to put it together so that we can develop.
Kwa mujibu wa serikali, sekta hii hupata zaidi ya shilingi milioni 180 kila siku. Rais Kenyatta akipigia upatu mpango huu ili kuinua uchumi wa wanabodaboda na taifa kwa jumla.
The 1.4 million riders and the ancillary services makes approximately 357 billion shillings every year. That every week you make almost 6.8 billion shillings. And every month you have the potential to make 27 billion shillings.
Idadi ya wahudumu wa bodaboda inatarajiwa kuongezwa kwa awamu hadi pale wahudumu wote zaidi ya milioni 1.4 watanufaika. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.